Ngoja kwanza. Tuko kwenye quorum. Tuko kwenye quorum. Unataka kuongelea kuhusiana na quorum?
Nataka kuzungumza kuhusiana na mawakili wangu na namna tunavyoenda mbele.
Mawakili wako. Okay, tumalize kwanza kwenye quorum, alafu tuende sasa tuanze kuaddress mahakama na nitakupa nafasi.
Nimeshamaliza kwenye quorum.
Shamaliza.
Yeah, nimemaliza.
Okay, sawa. Jamhuri.
Mheshimiwa mshtakiwa yupo na shauri kwa ajili ya kutajwa.
Haya. Ngoja kaa sasa. Endelea.
Asante Mheshimiwa. Mheshimiwa, kama ambavyo nimepokeza, nataka kuzungumza juu ya uwakilishi wangu kwenye mashauri haya, na nitakachokisema Mheshimiwa, naomba kirekodiwe sawasawa na mahakama yako. Mheshimiwa, nina mawakili kwa hesabu ya haraka haraka tu kwa jinsi walivyojitambulisha, na mawakili zaidi ya 30.
Yes.
Na mawakili hawa Mheshimiwa Hakimu, niliwachagua mimi mwenyewe, ni mawakili wangu, na niliwachagua kwa sababu nina imani na full confidence na uwezo wao wa kuniwakilisha katika mashauri haya, katika kesi hii. Wengi wao nimefanya nao kazi. Hawa wazee wawili hawa, mzee Alute na mzee Mpale Mpoki, wamenilea mimi taaluma, na vile vile kwa kesi ya mzee Alute amenilea literally, yeye amechukua nafasi ya mzee Lissu. Ni mawakili ambao kwa miaka yote ambayo nimewafahamu wana uwezo mkubwa sana, full confidence. Sasa Mheshimiwa Hakimu, leo hii hapa tulipo ni siku ya 68 tangu nilipoletwa mbele ya mahakama yako tukufu na kusomewa mashtaka ya uhaini. Siku 68. Na toka siku niliposomewa mashtaka ya uhaini, Mheshimiwa, uliamuru nipelekwe magereza nikawe mfungwa mahabusu. Na kwa siku 68 hizi nimekuwa mahabusu kwa wiki moja gereza la Keko, na tangu Ijumaa Kuu nimekuwa kwenye gereza kuu la Ukonga. Siku 68. Katika hizi siku 68, Mheshimiwa, mawakili wangu hawa wamekuja kunitembelea gerezani ili tushauriane namna ya kukabiliana na mashtaka haya. Hawajaacha kuja mahakamani, hawajaacha kuja magereza, na muda wote ambao wamekuja katika hizi siku 68 hawajaruhusiwa kuniona na kuwasiliana na mimi in confidence. Hawajaruhusiwa kuonana na mimi na kuzungumza na mimi kwa faragha. Kitu ambacho kimetokea Mheshimiwa, ukiingia kwenye gereza kuu la Ukonga, unapopita reception kuna kachumba kulia kwako hivi, Hako kachumba kamegawanywa mara mbili, kamegawanywa na ukuta wa kioo, ukuta wa kioo. Kwa hiyo wanapokuja wanasimama nyuma ya kioo upande wa reception, na reception iko nyuma yao kidogo, na mimi nasimama upande mwingine wa kioo. Tunawasiliana kwa simu na mawakili, tunawasiliana kwa simu. Hakuna fursa ya kubadilishana nyaraka, na mimi na manyaraka mengi sana. Hakuna fursa ya kuandika chochote kwa sababu hakuna meza ya kuandikia, hakuna kiti, mnazungumza kwa simu. Sasa mheshimiwa, nimedai sana kwa mkuu wa gereza kwamba kama mfungwa mwenye mawakili nina haki, narudia, nina haki ya kuonana na mawakili in confidence. Ni haki, sio mapenzi ya bwana jela, ni haki kama ambavyo nitafafanua hapa,
Pia
na bwana jela amenikatalia.
Regulate
In fact, Mheshimiwa Hakimu, kuna wakili mmoja alinitembelea hapa, nikapiga kelele sana bwana jela, akaniambia kama umeona simu haiwezekani, njoo ukae hapa reception. Reception palipojaa maafisa wa magereza, muongee. Yeye yuko upande wa pili wa ile lilango la grill la chuma, yuko upande wa pili, mimi niko upande wa gereza. Tunazungumza, maafisa wote wa magereza kama walivyo hapa wananiangalia, kila mtu anasikiliza tunachozungumza.
Tuzisome mara nane hizi inabidi pia upande wa
Kila afisa wa magereza anasikiliza ninachozungumza. Bwana jela amesema mzungumze pale na wakili. Na kwenye simu, mheshimiwa, hiyo simu anaisikiliza nani mwingine? Nani anayejua kwamba kuna mtu mwingine huko anayesikiliza tunachozungumza? Nani anayejua kwamba kwenye control room hakuna vinasa sauti, hakuna bagging instruments kufanya nini? Kunasa mazungumzo yangu na mawakili. Sasa mheshimiwa, twende kwenye sheria, twende kwenye sheria, kwa sababu hii ni mahakama ya sheria. Mheshimiwa, nataka nikusomee kanuni ya 13, kanuni regulation 13 ya Prison Management Regulations 1987.
Rudia tena.
Ni Prisons in brackets Prison Management Regulations 1987. Government Notice number 60 of 1987.
Kajian.
GN 60 of 1987 inasema hivi, naisoma kwa Kiingereza na nitaizungumza kwa Kiswahili ili umma huu wasikilize yanayoendelea gerezani. Every prisoner shall be given all reasonable opportunities of communication with his legal advisor or with such other person as the officer in charge may approve as representing the interests of the prisoner, and a visit to a prisoner by the legal advisor or such other person shall take place within the sight But out of hearing of a prison officer. Within sight, out of hearing. Out of hearing. Sasa Mheshimiwa,
Lazima tujue prison ni nini.
Hii principle, hii kanuni kuu kwamba wakili na mshtakiwa wanatakiwa wasisikilizwe maneno wanayoyazungumza na mtu mwingine yeyote, ni sehemu ya sheria kuu za kimataifa, Mheshimiwa Hakimu, na nataka nisome the body of principles for the protection of all persons under any form of detention or imprisonment. Hizi body of principles zinaitwa maarufu kama the Mandela Principles, kanuni za Mandela zilipitishwa
We love fast things because who enjoys waiting?
Zilipitishwa kwa resolution of the General Assembly of the United Nations, resolution number 43/173 of 9th December 1988. Kanuni kuu kuhusu ulinzi wa watu wote ambao wako mahabusu, detention, au wamefungwa, they are imprisoned. Sasa vumilie kidogo mheshimiwa, Principle 18, kanuni ya 18 ya Mandela Principles. 1, 18.1. A detained or imprisoned person shall be entitled to communicate and consult with his legal counsel. 2, a detained or imprisoned person shall be allowed adequate time and the facilities for consultations with his legal counsel. 3, the right of a detained or imprisoned person to be visited by and to consult and communicate without delay or censorship and in full confidentiality with his legal counsel may not be suspended or restricted, save in exceptional circumstances to be specified by law or lawful regulations when it is considered indispensable by a judicial or other authority in order to maintain security and good order. Hizi kanuni zinasema that word other authority ni mahakama vile vile, sio bwana jela, sio bwana jela anayeamua, ni mahakama ndio inayoamua usionane na mawakili, uwekewe vizingiti vya kuonana na mawakili. Ni mahakama, na nitakuja kwenye mahakama yako mheshimiwa. Sasa mheshimiwa, kwa hiyo tunazungumza 4 ni muhimu. Interviews Between a detained or imprisoned person and his legal counsel mentioned in this principle. Mifereji ya maji machafu ni mifereji ya kupitisha maji machafu na ni maeneo ambayo wafungwa wa death row wanafua nguo na wanapata wakitoka, wakitolewa asubuhi ndipo wanakopumzikia. Mimi inabidi ni negotiate kwenye mifereji hiyo. Huu mguu mmoja haufanyi kazi, mheshimiwa. Asante watu wasiojulikana. Nafanya mazoezi, natembea kila siku na siku zote, na nina hii fear kwamba hivi nikiteleza hapa itakuwaje? Kwa sababu mifereji ya maji machafu ni kwa ajili ya kupitishia maji machafu, sio kwa ajili ya mazoezi ya wafungwa. Maeneo ya mazoezi ni uwanja mkubwa ulioko nyuma ya death row. Lakini tangu nimeingia Ukonga siku ya Ijumaa Kuu mpaka hapa nilipo, sijaruhusiwa mimi na hajaruhusiwa mwingine yeyote aliyeko death row kwenda kufanya mazoezi, na sheria inasema waruhusiwe. Sasa mheshimiwa, nimesema kwamba kanuni zinasema wafungwa walioko kwenye death row wasichanganywe na wafungwa wengine. Sheria ya magereza inasemaje? Prisons Act sura ya 58. Naomba uangalie kifungu cha 72 cha sheria hiyo mheshimiwa. Section 72 of the Prisons Act. A prisoner under the sentence of death shall be confined apart from other prisoners in a special cell or ward, and the treatment of the death penalty prisoner under of the treatment of a prisoner under sentence of death shall be as may be prescribed. Na sheria inasema, sheria kuu ya magereza inasema sisi ambao sio death row inmates tusikae na watu wa death row. So it is in the act, it is in the regulations. Nimewaambia mawakili wangu for the past 68 days, they have tried. They have tried valiantly. They have failed. They have failed. Sasa mheshimiwa, mawakili wangu wameniambia, nakuja sasa kwenye mahakama. Mawakili wangu wameniambia kwamba wameraise maswala haya mbele yako. Wameraise huu ukiukaji wa haki za mfungwa aliyeko mahabusu. They have drawn your attention to this unlawful treatment of a remand prisoner. Na wamenieleza jibu walilopewa ni kwamba mahakama haiingilii mambo ya magereza. Sasa mheshimiwa, huo msimamo kama ni wa kweli, kama ni kweli umesema hivyo mheshimiwa, huo msimamo uko nje ya misingi ya sheria ya nchi hii, uko completely out of step with the law. Mheshimiwa, wewe ni justice, visiting justice. Wewe ni wale wanaotembelea magereza. Hii sheria inasema kifungu cha 48, arobaini na takitafuta mheshimiwa, usichoke.
But the import of the provision ni kwamba a magistrate is a visiting justice for all prisons under his jurisdiction.